Tunashukuru wakati tunaendelea na maonyesho yetu haya ya kimataifa, na mimi nikiwa waziri mwenye dhamana ambao mmoja taasisi yangu ya inayosimamia masuala ya biashara TanTrade ndio imeweza kuhost au inaendelea kuhost, na haya ni maonyesho ya 48. Sasa katika maonyesho haya nchi mbalimbali zinashiriki hasa katika kukumbuka siku zao za mataifa yao. Leo hii tumekuwa na nchi ya China ambao unafahamu kwamba China na sisi tuna mahusiano muda mrefu zaidi ya miaka 60 toka mahusiano yetu. Mahusiano haya yameleta faida kubwa sana katika nchi zetu mbili. Jambo la kwanza, mahusiano hasa katika upande wa kiuchumi. Mnafahamu jinsi gani sisi tunasafirisha bidhaa zaidi. Kwa mfano, sasa taarifa inaonyesha kwamba zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3.3 tunasafirisha, lakini tunaingiza bidhaa kutoka China ambazo zina thamani ya karibu dola za Kimarekani bilioni 3.5. Kwa hiyo unaona hapa kuna mahusiano makubwa sana, lakini ukiangalia swala zima la uwekezaji, miradi mbalimbali, viwanda mbalimbali, unaona kuna viwanda vingi sana vya China katika nchi yetu ambavyo katika njia moja nyingine vinatoa ajira kwa wananchi wetu. Lakini sio hivyo, hata katika ujenzi wa miundombinu, mahusiano yetu imesaidia hata katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Nchi ya China kupitia makampuni yake yanaweza kufanya kazi kubwa sana ya kandarasi katika nchi yetu. Lakini leo hii tulikuwa na jambo lingine kubwa ambao katika maonyesho hayo makampuni karibuni 100 yameweza kushiriki katika maonyesho haya. Maana yake ni nini? Makampuni yote yametoka China. Maana yake nini? Maana yake hii tunavutia uwekezaji ndani ya nchi yetu. Binafsi kama serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan imeamua kuhakikisha kwamba inaweka mazingira wezeshi kuhakikisha wawekezaji wanapata fursa ya kuwekeza vizuri nchini yetu. Kubwa zaidi katika hili tunahamasisha sasa kuendelea kushirikiana na sisi ofisi yetu ambayo ofisi ya viwanda na biashara ikihusika sasa katika upande wa viwanda, tunawakaribisha wenzetu wote wanaotaka kuwekeza hasa kutoka China na nchi mbalimbali waweze kufanya jambo hilo, kwa sababu itasaidia sana katika ujenzi wa uchumi katika nchi yetu, lakini hususan katika upatikanaji wa ajira wa vijana wetu, kwa sababu tunafahamu kwamba kila mwaka sasa hivi vijana wengi wanamaliza vyuo vikuu na serikali haiwezi kaajiri vijana wote. Kwa hiyo maana yake kuimarika kwa sekta binafsi itasaidia sana swala zima la ajira kwa vijana wetu wa Tanzania.